Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ninaamini kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka na asubuhi ya leo umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kawaida kwako kuamka katika uso wa dunia kupata kwamba yani sehemu zote tu za mwili wako zinafanya kazi, ni neema tu. Na maybe kuna wale ambao wameamka wakiwa wanaumwa, wengine wameamka katika maeneo ya hospitali, wengine wameamka wakiwa tu wanalia, ni kwa sababu ya kuachwa na watu wao. Hayo yote haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu akupendi. Inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu bado anakupenda, bado anashughulikia yoyote, anayajua yale yote ambayo unayapitia. Kile ambacho anahitaji tu ni wewe kuendelea tu na kuweka tu imani yako kwake. Usije ukafikiri kwamba ni kama Mwenyezi Mungu ameweza na kukuachilia. Bado amekuweka tu, bado amekushikilia. Zidi na kumtumainia kila wakati. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho utubariki, kipindi ambacho yani utunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno ambalo huwa tunaletewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini kwamba asubuhi ya leo na siku ya leo haitakuwa tu ya kawaida, bali itakuwa ni ya baraka kwako na utaweza na kushuhudia hayo yote. Mtumishi ambaye tuko naye kwa siku ya leo bado tu ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Kyondu iko katika uongozi wa Iveti Pastorate Machakos Sub Headquarter. Ataendelea tuna kutubariki na neno, kutuinua kiroho, ambapo ninaamini kwamba tutaweza na kubarikiwa sisi wote. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji, ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo, Bwana asifiwe. Ninatumai ya kwamba Mungu amekuinua, Mungu amekubariki, Mungu amekuwezesha kuona siku ya leo. Hivyo basi ninakukaribisha ili tukaweze kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu na ili ikaweze kutusaidia katika shughuli zote za siku ya leo na katika maisha yetu ya siku ya leo. Basi na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ulio juu zaidi, Mungu uliotegemeo na kimbilio letu, msaada wa karibu, Mungu usiyefananishwa na miungu yote ya dunia hii, tunakuinua, tunakuhimidi na tunainua jina lako kwa matendo yako ya ajabu. Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayetushughulikia kila siku, pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana unastahili. Umetupigania siku ya leo, umetuinua Mungu wa ajabu, umetuponya Mungu wetu. Pokea sifa kwa maana wewe ni Mungu muweza wa yote. Asubuhi ya leo tumejongea mbele zako asubuhi, ili Mungu ukatuinue na kutubariki. Nena nasi Mfalme, nena na mpendwa ambaye anakutazama siku ya leo. Mungu tuinue, inua mioyo yetu Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutalipokea kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari ni huo wa 7 na 8, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo neno la Mungu linazungumzia juu ya tegemeo. Biblia imesema ya kwamba amebarikiwa yule ambaye anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa mtu ambaye anayeweka tegemeo lake kwake Bwana. Na huyo mtu amefananishwa na mti ambao umepandwa kando ya mto. Biblia inasema ya kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Huyo ambaye anamtegemea Bwana, huyo ambaye ameweka tegemeo lake kwake Bwana, amefananishwa na huo mti. Wakati wa shida, wakati wa mateso, hata kuwa na hofu, kwa sababu mizizi yake, kwa sababu imani yake, kwa sababu tegemeo lake ameliweka kwake Mungu. Hatahangaika wakati wa uchache, wakati amefungukiwa, hataweza kuhangaika kwa sababu tegemeo lake ameliweka kwake Mungu. Asubuhi ya leo, ndugu mpendwa, weka tegemeo lako kwake Mungu na hautaweza kuaibika, hautaweza kushindwa, hautaweza kuwa na hofu, kwa maana Mungu hataweza kukuacha. Weka tegemeo lako kwake Mungu, kwa maana bila shaka utaweza kubarikiwa. Amebarikiwa yule ambaye amemtegemea Mungu. Kutegemea Mungu peke yake kuna baraka zake za kipekee. Kwa hivyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo weka tegemeo lako kwake Mwenyezi Mungu na hautaweza kuaibika, hautaweza kushindwa. Na tena huyo mtu amefananishwa tena na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, na huo mtu amefananishwa na huo mti ambao umepandwa kando ya mto, na hataweza huyo mti hautaweza kunyauka hata wakati wa ukame. Kwa hivyo ndugu mpendwa, hautaweza kunyauka, hautaweza kushindwa hata wakati wa magumu, hata wakati wa mateso, hata wakati ambao mambo yatabadilika, wewe utaweza kustahimili kwa sababu unamtegemea Mungu. Weka tegemeo lako kwake Mungu na hautaweza kuaibika, hautaweza kushindwa. Bwana atubariki sana. Bwana abariki neno lake. Na tuombe. Mfalme Mungu wa mbinguni, tunakuinua, tunakuheshimu, ni kwa sababu wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada na wewe ni tegemeo. Mungu wetu, tumejiachilia kwako tunapochukua hatua ya kuelekea na kutafuta riziki siku ya leo. Mungu wetu ukawe tegemeo, Mungu wetu ukawe msaada, Mungu wetu ukawe mponyaji, Mungu wetu ukatupiganie, ni kwa sababu wewe ni muweza wa yote. Usituache mfalme, nyosha mkono wako ulio na nguvu, mkono wako ulio na uweza wote, ukaweze kutuinua, ukainue mpendwa mahali alipo, wale ambao wamelemewa siku ya leo, wale ambao wameshindwa siku ya leo, wacha ukawe tegemeo lao, wacha ukawe ushindi wao, ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuinue na utubariki katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu, tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mungu aliye tegemeo, wacha akawe msaada kwako siku ya leo.
Kumtumainia Mwenyezi Mungu na kumfanya kuwa tegemeo letu. Hilo neno ninaamini kwamba limeweza na kukutia moyo, kukutia nguvu, kwamba katika hali zote tuendelee na kuweka tumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Maana yule ambaye anamtumainia ameweza na kufananishwa na mti ule ambao umeweza na kupandwa kando ya mto, pale mizizi yake imeingia ndani. Wakati ambapo kuna kiangazi, kuna jua kali, wakati ambapo hakuna hiyo jua, yani huo mti katika hali zozote zile, huo mti uko sawa. Matawi yake, majani yake tu ni mabichi, yanaonekana tu yako sawa kila wakati.
Hivyo ndivyo mtu ambaye ameweza na kuweka tumaini lake mbele za Mwenyezi Mungu anakuwa. Wakati ambapo tumeweza na kupatana na changamoto, wakati ambapo tumeweza na kupatana na majaribu, wakati ambapo mambo ama hali imekuwa si hali tena, mambo yameweza na kuenda vile ambavyo au kuwa unatarajia, yani unaonekana tu watu ambao wako kando wanakuangalia wanasema huyu amebarikiwa, lakini hawajui kile ambacho kiko ndani yako, vile ambavyo unaendelea tu na kuumwa, vile ambavyo umeweza na kuumizwa hata na wengine. Wakikuangalia unaona mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye tu anaonyesha tu furaha, maana tegemeo lako liko kwa Mwenyezi Mungu. Umepatana na changamoto, umepatana na majaribu, lakini wengine wanakuangalia hivi wanasema kwamba mbona tu huyu ako sawa, anaonekana tu anaongea vizuri, anaonekana tu kazi ya Mwenyezi Mungu anaendelea na kuifanya, ingawaji aliweza na kupatana na hili, maana tegemeo lako liko kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yakiwa magumu, mambo yakiwa sawa, wewe uko hapo tu, uko sawa. Ukiangaliwa uko sawa. Mambo yaende mrama yasiende, uko sawa. Kwa sababu gani? Tegemeo lako liko kwa Mwenyezi Mungu, tumaini lako liko pale. Tuzidi na kumtegemea Mwenyezi Mungu, mpenzi mtazamaji, ili tukaweze na kuishi kama wa mti ambao umepandwa kando ya mto pale, wakati wowote iko sawa, wakati wowote majani yake yako sawa, na tuzidi na kumzalia Mungu matunda mema. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu awe pamoja nawe, Mungu akutangulie katika kila jambo, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.